Munasema tuache vita ya siasa, viongozi wote waungane ndio tutekeleze mambo ya maendeleo, na mnakubali ya kwamba kiongozi yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu, naambia yeye mambo yake ni matatu. Sio kama tunaelewana? Mambo ya maendeleo is not negotiable. Development in Kiambu is not negotiable with anybody. Sio kama tunaelewana? Mambo ya maendeleo ni lazima. Hiyo we are not negotiating, kwa sababu ile manyumba tunajenga ni ajira ya hawa vijana na ni kazi ya watu wa Kiambu. Nimesema wale wakora wote ambao wako wanazuia hiyo maneno, watu wamegrab mashamba ya umma, hawa watu wote tutawasafirisha, na regional commissioner, county commissioner, mshughulikie hiyo maneno. Tunataka mambo ya affordable housing. Mimi narudi hapa December in 2 months kuja kuanzisha hiyo kazi, nikute approval zimefanyika, contractor ako kwa site, tunaanza kujenga, hawa vijana waanze kupata ajira. Neguo kana tiguo, tunaelewana?
Nikimalizia, nauliza watu wetu wa hapa katika Mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii, kwa sababu sisi ni watu ya bidii, ndio tumuunge rais mkono aweze kufaulu. Niguo andũ aitũ, niguo andũ aitũ, mũtiagĩtuĩkire wega marĩ ndĩ ũkora nĩ gũcokia ngatho.